Msiniache.
Tumalizane kwanza na dada huyu tuweke sawa. Mambo mzima?
Poa poa. Salama.
Kheri.
Heri kabisa.
Simba ya Mgunda inakufurahisha kiasi gani?
Wamwachie timu tu. Wamwachie timu, ninachotaka kusema wamwachie timu kwa sababu ameingia kwa muda mfupi, anatufurahisha mashabiki na ndio maana mashabiki wengi wote ambao kindakindaki na wenye kadi zetu muda wote tulikuwa na makosa tulikuwa tunasema mlete Mgunda, tulikuwa tunatamani Mgunda arudi kwa sababu kwenye makosa alikuwa anaturekebisha na tumeiona timu leo.
Boli inatembea.
Boli inatembea, kuna makosa madogo madogo sana kwa sababu timu aliyefundisha mwingine kaja mwingine. Mgunda wangemwacha tu, hebu wamwache hata miezi 6 kwanza hivi, wamwachie timu akae na Simba kwa sababu marekebisho madogo sana kupitia yeye wanamuelewa, si wachezaji wa ndani wala wa nje, lakini kikubwa kocha aelewane na wachezaji.
Akae na timu. Mnakwenda kuwavaa Azam FC baada ya kumalizana na Tabora.
Tarehe 9.
Hamshtuki?
Sishtuki wala sihofi kwa sababu wamesema wanataka kuchezea hapa, lakini sisi tunaambia uwanja hautoshi mdogo, twende Taifa pale kwa Mkapa kwa sababu padogo sana hapa, kwa sababu wakitoka watu kuanzia Mwanza wapi uwanja ni mdogo sana. Sisi tunaomba Azam.
Hamjai viwanjani sasa hivi.
Sasa
Wala mechi kama leo mkoa wengi.
hatukuwa wengi kwa sababu alia kama mimi lazima nije uwanjani, kufa na kupona, juu chini, nifungwe nishinde, niumie, nitakufa na Simba, nitaumia na Simba, nitalia na Simba.
Juu chini.
Simba nguvu moja daima, na unabaki na Simba. Lakini wewe unaumia, umejikua dakika moja, kidole ni cha kwako, unataka kukikata, utakipeleka wapi baba? Wamebaki na timu yao. Sisi maumivu madogo, ukiona shabiki yoyote hajaja uwanjani afu akaja siku ya matokeo, huyo sio shabiki, huyo ni shabiki bendera, fuata upepo, shabiki mandazi. Sisi tunaolipia chama, wanachama halali wenye timu yetu, na jezi tumevaa toka asubuhi baba, nimetoka kazini na jezi yangu, ingawa ningekuwa ofisi watu ningefukuzwa, ila ni ofisi yangu sababu ulishanitembelea unaijua. Siogopi hilo. Nizomewe, nisizomewe, Simba nguvu moja. Nishuke daraja, nisishuke, nipande, niwe namba 2 NBC. Kwa sababu Yanga kanitangulia na point hata nizidi 10, yani ngapi? Bado ni Simba nguvu moja. Tutalia nayo, tutacheka kwenye furaha tuko nayo, kwenye hela tuko nayo, kwenye maumivu tuko nayo. Hii ndo Simba. Wanasema this is Simba. Kwa sababu gani? Sisi ndo mashabiki wenyewe kindakindaki, tunakufa nayo.
Hongera.
Wewe leo umeumia kidogo na mia Yanga, ninatoka na mia Azam. Wewe sio. Kwanza una kadi halali, hata Equity pale Simba unayo? Huna. Sasa utatubabishia nini? Umelipa shingapi? Sisi tunalipa wanachama kila mwezi, unajua shingapi tunalipia? Kwanza waulize hata app ya Simba wanayo. Sisi ni Simba yetu, tutalia nayo, tutacheka nayo, tutaumia nayo. Ila kikubwa wachezaji na uongozi, msituangushe mashabiki kindakindaki, msituvunje moyo. Tunaipenda Simba na tutabaki na Simba.
Hongera sana.
Asante sana.
Tukapumzike sasa, nyumbani mbali kidogo.
Sio mbali hapa, mimi niko jirani hapa, karibuni mje kunywa hata chai nyumbani kwangu, karibu nje ya uwanja tu hapo, karibuni. Nimejenga Chamazi.
Miguu mingapi?
Ah, miguso mingapi ndugu yangu hapa, kilomita kama 2 kidogo, kwa sababu sio mbali ndugu yangu.
Mbali mbali. Miguu kama 100, 100, 400.
Ah, sasa hapa tunaachiana viwanja miguu 40 40 kidogo, miguu 60 80 185, afu unaacha kiwanja kingine. Uwanja ukubwa wa Azam hapa ndio kipindi tunapigiana, tunakatiana.
Sawa sawa. Tukapumzike.
Simba tunaipenda na tutabaki kuwa Simba. Mimi nabaki kuwa Simba na jezi sichome, naipenda Simba. Mo unakonisikia baba, wekeza zaidi baba, niletee watu baba. Mo hizo asilimia zako hizo usizitoe baba, sisi tuna imani na wewe Mo, tunakuamini. We wanachama sisi tuko huku, achana na hao waliochotaiba benchi, tuangalie sisi tuliokuja uwanjani. Ujumbe wangu naomba umfikie Mo, ukufikie.
Umefika. Umefika.
Sisi tulio hai tupo, tupandishie ada tutalipa. Sijalisi.
Akitikisa kidogo bado mpo.
Akitikisa akisema anaondoka, tunaumwa kidogo tunarudi naye.
Mpo.
Ila sisi hii nyekundu baba, mimi damu yangu nyekundu baba, niko humo humo. Mimi mama wa Cheleani ndugu yangu, niko humo humo, mama fundi nguo.
Hongera.
Nitashona nguo baba, nitalipa ada za mwanachama wa Simba, nitabaki.
Hongera.